Mtazamaji, hii ni Mulika ya Dodoma TV. Langu jina ni Mindi Joseph, nikualike moja kwa moja tuwe sote hadi tamati, na leo unaitazama na kuisikiliza kutokea hapa mtaa wa Mbuyuni, kata ya Kizota, na kikubwa hasa tunamulika pia kuhusiana na migogoro ya ardhi, na kilichotufikisha hapa bwana ni malalamiko ya wananchi kuwa wanavunjiwa nyumba zao, na hii ni kutokana na migogoro iliyopo kwenye eneo hili, na moja kwa moja kwa sasa twende tukawatazame.
Kwa majina naitwa Shamila Abasi, ni mkazi wa eneo la Mcheula, mtaa wa Mbuyuni, kata ya Kizota.
Sawa, pengine tuangazie kuhusiana na changamoto ambayo ipo kwenye eneo hili.
Changamoto iliyopo kwenye eneo hili, jana majira ya saa 6 nilikuwa sipo nyumbani, nilikawa nimepigwa simu na majirani, nikawa nimeambiwa kwamba eneo langu linauzwa. Baada ya kuambiwa hivyo, nikawa nimekuja eneo husika, ila sikuwakuta watu wenyewe. Wakaniambia kwamba walikuja na tepu, walikuwa ni watu wengi, wakawa wanapima hilo eneo. Ila kabla ya hapo, siku ya Ijumaa balozi alinitafuta. Baada ya kunitafuta akaniambia, ujue kuna watu walikuja pale walitaka wavunje ile nyumba yako pale. Ila kwa kuwa nilikuwa niko nao, nikawa nimewazuia. Nikasema wavunje kwa niaba ipi? Na kwa nini wavunje? Akasema kwamba wamesema ni eneo lao na hilo eneo ni la taasisi. Nikamwambia sasa kama ni eneo la taasisi, wewe kwa nini uliruhusu tujenge? Kwa nini unaruhusu watu wajenge kama ni maeneo ya taasisi, unaodai kwamba wewe ni maeneo ya taasisi? Akasema kwamba ndio hivyo, wamekuja wana hati, kwa hiyo pale unatakiwa uondoke. Nikamwambia mimi naondokaje? Nitapataje haki zangu kama ndo natakiwa niondoke pale? Akaniambia ndio hivyo, tunatakiwa tuzungumze, tujue labda nijue nakusaidiaje. Tutakuita ofisini kwangu, tutakuja kukaa na hao watu, tutaongea. Mimi nikawa nimemwambia kwanza hapa nilipo kwanza kwa jirani kulikuwa na shughuli, nikamwambia mimi siwezi kuja. Akadai kwamba wewe utakuja tu dakika ngapi alafu utaondoka. Nikamwambia haina shida. Jioni akaja akanipigia simu. Akaniambia haujaja, naona shughuli ilikuwa imekutinga, ila hamna shida, ila wale watu walikuja tumeongea nao. Hilo likawa limeisha. Siku ya pili yake ambapo ni Jumamosi, akaja tena akanipigia simu. No, Jumapili akanipigia simu jioni mida ya saa 1. Akaniambia njoo hapa nyumbani. Nikamwambia hivi mimi nakujaje nyumbani saa hizi usiku huu muda wa kupikia watoto nije hapo kwako? Unanitakia nini? Akaniambia tu njoo mara moja. Nikamwambia mimi siwezi kuja. Kwanza unataka kunivunjia hata ndoa yangu, maana mimi siwezi kuja saa hizi usiku nije niongee. Anasema huyo mtu kaja sasa hivi njoo mara moja tu uje ongea naye. Nikamwambia mimi siwezi kuja saa hizi usiku hapo kwako. Nakuja kufuata nini? Nikamwambia kwanza mimi ile eneo sio ni la ndugu yangu nasimamia. Nikamwambia ile eneo kwanza mimi ni la ndugu yangu ninasimamia tu. Alafu hapo ulipo nataka uniweke kwenye mtego. Mimi siwezi kuja na siwezi kukubaliana na wewe chochote, maana mimi ni msimamizi tu. Akasema basi nitawatafuta wenyewe.
Naitwa Justice Dastan Chambo. Ni mhanga wa changamoto hii ya viwanja. Mimi eneo langu ni la ukubwa wa 20 kwa 30, lakini mjumbe aliniita akaniambia anipe 600,000 na atanionyesha kiwanja sehemu nyingine. Na eneo langu mimi nilinunua kwa rafiki yangu ambaye alikuwa ni mmiliki wa muda mrefu tu. Kwa hiyo mi kwa kiwango hicho cha pesa bado hata bei niliyochukulia bado hairidhishi, haitoshi. Sisi wengine tunafanya kazi za mbali, ukisafiri kidogo tu yani unaogopa hata kukaa mbali na eneo lako, kwa sababu muda wote unaweza ukasikia watu wameuza kiwanja, wamejenga, maana tumeambiwa ili eneo ni la taasisi.
Kwa majina naitwa Fatuma Mjengwa, mkazi wa Mcheula Mbuyuni. Mimi nipo hapa kuanzia 2017 na miliki maeneo hapa.
Miaka yote hapa nalima, navuna, mimi ni mwanamke mtu mzima, nalea watoto wajukuu ambao ni yatima hawana wazazi kwa kupitia maeneo haya. Alikuja mkurugenzi Kunambi tukiwa tunaendelea na shughuli zetu hapa. Akapita, alikuwa anapita tu kuangalia wananchi wanafanya shughuli gani. Akakuta sisi tunaendelea kuishi, tunalima, tunaishi na nini. Akapita akasema, jamani, basi maisha yaendelee. Tukaendelea kuishi. Mwaka 2019 diwani akaja akaingia hapa. Alipoingia diwani akafika, alipofika akatukuta sisi tunaendelea, tunachoma, ilikuwa msimu wa kwanza kuberega. Tunachoma mabua, tunafanya nini, akasimamisha gari yake. Jamani wananchi hamjambo, hatujambo, akina mama tukaitana kote, wakina mama wengi sana kama hivi hivi wamepungua. Tukaenda tukakusanyika pale kumuona kiongozi amekuja, tukajua labda amekuja na heri, kumbe amekuja na shari. Nyie mnamiliki hapa ndo mnafanya nini? Tukamwambia yeye, sisi hapa tunamiliki ni muda mrefu, na kuanzia 17 mpaka hivi sasa unakuja tunaendelea kumiliki hapa. Akasema hapa najua ni sehemu ya kiwanda, viwanda, eneo la mwekezaji. Tukamwambia sio eneo la mwekezaji, hili ni eneo la kwetu sisi wananchi, eneo la siku nyingi la wazazi wetu, wapo hapa wazazi wetu, makaburi yako hapa na nini kila kitu. Kwa hiyo sisi hapa tunamiliki kama wamiliki. Akasema sasa hapa ni kiwanda cha nyama, hapo juu kutakuwa kiwanda cha nyama, hapo kitakuwa kiwanda cha nini, cha nani, taa za sola hizi. Wakati umeme bado, taa, kiwanda cha taa, afu nani na kiwanda cha nyama. Tukamwambia sisi hapa huyo mwekezaji amekuja lini? Akasema amekuja kama miaka miwili, miezi miwili iliyopita. Kama miezi miwili iliyopita, sisi tulikuwa 2017. Kama amekuja miezi miwili iliyopita, sisi ametukuta. Kama ametukuta basi aangalie kwa kwenda, sisi hatuwezi kuwa, sisi ni wenyeji hapa.
Majina naitwa Anita Yora Mjuma, nakaa maeneo ya kwa mwekezaji kwa Chuyo. Jamani, sisi tumeshachoka kukaa na sakata hili. Kila siku tukikaa ni hivi, tukikaa mara limekuja hili, mara wamekuja wanakuja kuchukua maeneo wanaweka fence. Tumechoka, tunataka tukae kwa amani na nyumba zetu jamani. Na sisi tuna moyo, tunaumia, tunaumia wananchi. Tunahitaji na sisi tutulie kama kwenye nyumba zetu, kama ni kuhangaika tumehangaika je manyumba ya kupanga. Tunahitaji tutulie jamani, sisi wananchi na sisi ni Watanzania.
Hata kama ni kaeneo kadogo, lakini cha kwake apewe nini? Apewe haki yake. Umeona bwana? Basi baada ya pale mheshimiwa tu walivyozungumza wamemaliza wameondoka, ndipo diwani akaja akaitisha mkutano mwingine. Akasema kwamba bwana, nyinyi pamoja na kwamba huyo amezungumza huyo mheshimiwa na nini, lakini unatakiwa kuna utaratibu tena muufate mwingine, kwamba mlipie tena kwa mara ya ngapi? Kwa mara nyingine ya pili. Muone kwamba yale malipo ya kwanza inaonekana kumetokea shida. Wakaanza kuchola chola namba kwenye nyumba kwamba hizi namba tunazochola ndo namba za viwanja na ndo namba mtakazolipia, kwamba zile za mwanzo zimekuwa zimefutwa. Muone? Basi tukasema sasa hivi namba ndo zinawekwa tu kwenye nyumba zinachorwa ndo tunalipia. Mbona invoice hamleti, tunalipa kwa namna gani? Wakasema eti lipieni kwanza afu ndo mletewe nini? Invoice. Diwani na mwenyekiti aliyekuwepo madarakani wa mtaa wakampitisha huyu jamaa ambaye ndo anaitwa Balozi Chacha kimabavu. Muone kwamba huyu ndo atakuwa balozi wa huku. Lakini mwisho wa siku balozi aliyopitishwa kumbe ndo wale wale, baada ya kuwa balozi amekuwa ni dalali wa nini? Wa maeneo huku. Na mimi nimeshindwa kuelewa kwamba huyu ni balozi ama ni nani, kwa sababu vyeo vyote ni vya kwake. Mipango miji yeye, kuvunja yeye, yeye mwenyewe huyo huyo ndo jiji. Yaani mtu akitaka kujenga muone yeye, mpe 200,000, 300,000, 400,000 ndo jenga. Una ukijenga kibanda anavunja, hata kama ulikuwa umejenga unaendeleza anazuia. Umeona bwana, kwamba baki hivyo hivyo kama jinsi ulivyo. Maeneo ya wazi ndo kama hivi unaona leo kuna shida hapa, tumeshinda tuko hapa. Kuna watu karibu watano hapo kwenye eneo lao. Wameletwa mtu tajiri anakuambia huyu ana hati, kwamba nyinyi wa hapa kwa kuwa hamna hati hamstahili kuwepo hapa. Naye ni balozi ambao kwamba atakuwa atetee nini watu. Sasa tunajiuliza balozi huyu huyu ana namba ambazo kwamba huyu mtu akija anampa namba kwamba ndio namba za viwanja, kwamba lipia 400,000 kiwanja mimi nakupa. Yeye ana viwanja huko, hatuelewi kavipata vipi. Na mwisho wa siku ndio anazidi kuchochea nini migogoro. Hivi yenyewe anatishia kwamba kama hamtaki sisi tujenge kwa hiari, hao watu wajenge kwa hiari, basi sisi tutachukua hata polisi watu waje wajenge kibabe. Unaona? Lakini hao watu ambao wanasema watu waje wajenge kibabe humo wana dokumenti ziko hapa, nadhani mnaweza kuziona. Umeelewa?
Wamelipia 400,000 kwa huyu huyu mwenyewe akisema lipieni. Leo hii anasema kwamba nyinyi mmelipia lakini hamna hati. Kwa kuwa hamna hati, kwa hiyo hamwezi kutambulika. Anayetambulika ni mwenye nini? Ni mwenye hati. Sasa
Pengine haya yote yanasababishwa na nini?
haya yote yanasababishwa na kitu ambacho mimi nimekiona ni tamaa za baadhi ya hawa viongozi ambao kama mabalozi amekuwa na mamlaka kuliko hata jiji. Umeona? Tamaa za kujimilikisha mali kupitia maeneo ya watu. Ndio maana wanaamua kuwaumiza watu wengine ili kwamba yeye aendelee kujinemesha. Na ndio maana migogoro inaendelea huku. Ijapo mheshimiwa amesema migogoro iishe, lakini migogoro haiwezi kuisha kwa namna hii, kwa sababu kwa namna hii inaweza kutokea watu tukaumizana, kwa sababu hawataki kuja wazungumze na wahusika kwenye maeneo. Anakuja tu anavamia, wanaanza kufanya shughuli zao. Baada ya kuona wenye maeneo wamechechemaa, na yeye huyu ambaye ndo kama balozi na hao watu wake aliokuja nao matajiri, ndo wanaanza kuwaita pembeni kwamba oh, sasa njoni tukae tuzungumze, mnataka tuwafidie shilingi ngapi? Kwa hiyo kama mnakubaliana, tutawatafutia viwanja sehemu nyingine, tutawafidia viwanja sehemu nyingine. Lakini hapa sisi tunataka tuendelee na shughuli zetu. Ndio kama vile unaona kuna matofali yanashushwa pale kibabe.
Ni kwa upande wa wananchi umewatazama hapa, na lawama kubwa pia zimetupiwa kwa upande wa balozi wa eneo hili kwamba anauza maeneo ya wananchi hao, lakini pia anachangia kwa namna moja ama nyingine katika uvunjaji wa nyumba za wananchi. Na moja kwa moja kwa sasa nakupa nafasi ya kwenda kumtazama balozi wa eneo hili, pengine utaratibu pia ambao unatumika kuvunja nyumba za wakazi wa eneo hili upoje, lakini pia tutaangazia kuhusiana na eneo hili kwa ujumla kwamba mambo yalikuwaje na hadi sintofahamu kama hii imekuja kutokea.
Kwa majina naitwa Mwita Chacha, ni mwenyekiti wa shina ya Alana Zone, tawi la Mbuyuni, kata ya Kizota, Dodoma mjini, na pia ni kiongozi wa kamati ya migogoro kwenye hili eneo. Natambua kuna migogoro ambayo ipo kwa muda mrefu ambayo tayari ilishafanyiwa marekebisho. Eneo hili lilikuwa la serikali. Serikali ilimpa mtu mmoja anaitwa Plolana kwa miaka ya nyuma. Ilipofika 2015, yule mtu akarudisha eneo lake jiji. Jiji wakakata vile viwanja, wakauza bungeni kwa sababu ni eneo lao, wakauza bungeni. Kwa hiyo navyo naliona linunuliwa na wabunge, watu mbalimbali kutoka sehemu ambazo walikununua viwanja na wengine wakapewa viwanja mbadala. Lakini kwa kuwa wananchi walikuwa hawajui, baada ya kuona yule mwenye eneo ameacha kutokuliendeleza, wakaingia kufyeka mle ndani, aidha kwa kujua au kutokujua, wakafyeka eneo lile na wakaanza kukatiana vipande, wanauziana mita 2, mita 5, mita ngapi, mita ngapi, wakauziana vipande hivyo. Baada ya serikali kutambua eneo lao limevamiwa na wananchi, wakaja kuwafukuza mle ndani. Na uongozi kama uongozi, tushirikiana na uongozi wa kata, tukasema hawa watu tuwatambue, waliofyeka wako wangapi, ili tujue hatima yao tunawasaidiaje. Tukawatambua, tukapata watu 300 na kitu. Tukawaambia sasa nyie lipieni, kwa sababu hili eneo lipieni gharama kwa ajili ya nini, ya utoaji ya viwanja, alafu mtapewa viwanja. Wakalipia kweli baadhi yao 400,000 kwa ajili ya upimaji na gharama zingine za utoaji, wakalipia. Baada ya kulipia ili wapewe viwanja, kumbuka neno kutambua, yule alivyohakikiwa yeye akajiaminisha tayari ndio ameshajimilikisha, akaanza na ujenzi. Kumbe utambuzi sio kwamba ndio umemilikishwa, kwa sababu eneo tayari lilishauzwa na watu walishapewa hati na wana dokumenti za kisheria, ila kwa sababu hawajui wakaanza kukatiana vipande na kuuza kidogo kidogo na kumuuzia huyu, kamuuzia huyu, akamuuzia huyu. Wewe unapotoka katika mkoa tofauti au wilaya tofauti au mtaa tofauti, kwa sababu hujui chochote, unakuja unanunua, unajenga. Kumbe unakojenga tayari ni kuna hati ya mtu. Serikali ikaamue bomoe yale majumba. Lukuvi akiwa waziri mkuu akaja kutoa agizo la kubomoa. Akaja akampa mkuu wa mkoa Anthony Mtaka muda huo abomoe. Anthony Mtaka alipokuja akatoa agizo la kuvunja.
Kuna nyumba ngapi ambazo zilivunjwa kwenye eneo hili?
Nyumba ambazo zilivunjwa kwa eneo hili kwa muda huo ni nadhani ni zilikuwa ni nyumba zilikuwa 4, kitu kama hicho. Baada ya hilo ikabidi tukae chini na ile kamati iliyoteuliwa kwamba bwana, sasa wananchi wameshavamia, wameshajenga pale, pamoja aliyejenga yeye hajui chochote, tujue tunamuokoaje. Tukasema kuna watu ambao walishalipia 400,000 wale wa awali ndio tutakaowapanga kwenye vile viwanja, kwa sababu viwanja tayari vishamilikishwa watu wengine. Tutamuomba yule mwenye hati ambaye ashamilikishwa awali, bwana, kieneo ambacho kwa mfano tuashumu hiyo ni nyumba, sisi sijui ni block gani, tuseme basi ni block labda namba 27. Tutamuomba yule aliyemilikishwa pale, bwana, kwa kuwa mwananchi amejenga hapa pasipo kujua, ubadilishiwe nini kiwanja. Tukaongea na Mheshimiwa Mafuru kabla hajahamishwa, akawa ametukubalia ombi kwamba basi tutawatafutia maeneo mbadala hawa ambao walishavamiwa kwenye viwanja vyao. Yaani wewe uliyejenga maana umevamia kwenye kiwanja cha mtu, tutatafutia yeye kiwanja ili yule aliyejenga baki mle ndani. Tukakubaliana hilo. Taratibu zake lazima alipie gharama za umilikisho za upimaji.
Kwa hiyo gharama ikawa ni kulipia mara mbili.
Kama ulishalipia mara ya kwanza, mara ya pili haikuwa sababu haukulipia. Kama mara ya kwanza ulilipia ile mara ya kwanza yale majina 300 ambayo tuliyatoa. Kama ulilipia haulipii tena. Ila kama haukulipia ilazidi ulipie. Baada ya hilo zoezi tukakubaliana sasa zoezi ambalo wenye viwanja vyao wakiendelea kuja wapewe ushirikiano. Hao wengine ambao tumevamia kwenye viwanja vyao tutaendelea kufanya uvumbuzi kuwabembeleza mkurugenzi wa jiji angalau wape viwanja sehemu nyingine. Na zoezi hilo tulikuwa tunaendeleza nalo, na kama wiki mbili zilizopita ilikuja mheshimiwa mkurugenzi mpya, tukamwelekeza tukampa na picha, akasema basi. Tukakubaliana, tukamuomba kuna eneo lilitengwa kwa ajili ya kiwanda, kwamba hili eneo li matumizi yake kiwanda, una uwezo wa kufuta ile hati, alafu hawa ambao tulisha ingia kwenye viwanja vyao wapango kwenye lile eneo.
Wananchi hao wamekutuma kufanya hiyo kazi au ni wewe tu kama balozi unaifanya?
Kutuma wapi sasa? Ngoja ni tuelimishane vizuri, kwa sababu ngoja nikwambie, ukiona hata hao ambao wamewaita hapa ili mje kulalamika, mwambie kila mtu aseme kwenye hicho kipande kama utamkuta mtu. Tunataka sisi lengo letu ni kumaliza nini mgogoro. Hakuna mtu ambaye anataka atengeneze mgogoro. Sawa, wewe una malalamiko, hebu simama kwenye eneo lako ambalo labda umeibiwa au umedhulumiwa, umekosa haki yako na ulikuwa na nini na haki, usimame tuone ili tukusaidie. Hakuna.
Kwani hawakusimama watu saa zile? Hamjawaita kuzungumza nao kwamba mtawalipa fidia?
Sasa wao ndio takiwa walalamike sasa, sio wewe.
Takiwa walalamike, wamelalamika baada ya kuvamiwa na wengine huyu hapa.
Baba, mimi labda niseme tu mimi kama mimi iko vipi mamangu bwana, tuongee tu ukweli. Ile eneo lilikuwa poli. Maana ile eneo lilikuwa poli, sisi tuko hapa hapa na watu walikuwa wanakunika kuni na walikuwa wanatushika sisi. Ukikata kuni unafanya unashikwa. Baadaye taarifa zikavuja kwamba ili eneo mmiliki wa ili eneo kafanyaje, kayeyuka. Si mimi mwenyewe sio nimenunua, na huyu Chacha sio kanunua, huyu balozi yeye kafyeka na mimi nimefyeka na wote wamefyeka. Umeona wale waliofyeka wakawa wanauziana. Mage mimi nimefyeka eneo langu lile pale, na nimwambia jamaa karundika matofali pale kibabe, na huyu balozi nikamsimamia. Nimwambia usishushe, balozi ananiambia atashusha. Sasa mimi huyu balozi mwenyewe kama anataka hawa watu kama hizo, kama ile eneo la taasisi halitakuwa kipande kimoja cha taasisi, alafu cha kwake kule ndio cha makazi. Kama ni cha taasisi, manake kuanzia kule mpaka mwisho huwa inakuwa nini? Taasisi. Sasa na huyo anayesema huyu anamiliki ile eneo, unajua msema kweli mpenzi wa Mungu, anayemiliki ile eneo, watu wamefika hapa 2018, 19, 20, 21, 22, tuko hapa mpaka 23, unaenda 24. Sasa leo ndo anakuja watu wamefyeka na mikono yetu hii, anakuja anamwaga tofali, anasema ile eneo kapewa na jiji. Alafu huyu balozi hajui majukumu. Balozi kazi yake kubwa kuwasimamia wananchi, sio kuwasimamia matajiri. Sasa balozi anawasimamia matajiri baada ya sisi wananchi. Halafu 90% migogoro ya nchi hii wanaosababisha ni watu wenye njaa. Watu wenye njaa za hela.
Mimi na eneo langu pale robo eka pale, ananiambia nipe 600,000. 600,000 hata nikimwambia balozi afyeke kwa 600,000 atakubali? Kwa hiyo wakati mwingine balozi, kama unataka kusema ukweli, sema ukweli tu. Kama una nia kama unataka kusema ukweli, sema ukweli, mpenzi wa Mungu. Hii nchi ni ya kwetu, alafu hapa Tanzania ubaya yake maisha yetu ni kama yanafanana, yako na yangu na huyu dada na hao wote waandishi kama yale yale tu. Hakuna mwenye nacho zaidi wala aliyo chini zaidi, wote tunategemeana. Sasa mimi ninachotaka nikwambie balozi, huyo mwenye taasisi kutoka 2019 hayupo, 18 tunafyeka hayupo, 19 hayupo, 20 hayupo, 21 hayupo, 22 hayupo, 23 watoto wanacheza mpira ndio anatokea sasa yeye anakuja kusema hili eneo ni la kwangu, ni la taasisi, nina hati.
2017.
Wakati fulani hizi hati zinatuvuruga. Waziri mkuu juzi kakutana na hati tatu kule Shinyanga kule. Ana hati tatu, waziri mkuu mwenyewe anakutana na hati tatu. Sasa ninachotaka nikwambie balozi, wewe kama unashirikiana na hawa matajiri, ni bora tu kusema bwana, wale jamaa walikuja kwangu wakanionyesha hati yao. Baada ya kuonyesha hati yao, mimi kuangalia nikaona labda ni hati yao, lakini pia wewe sio mtaalamu wa ardhi. Mimi mwenyewe nikitaka pale kwenda kwenye kiwanja changu siwezi kwenda pale, lazima niende kwa ile kampuni iliyopima ije inionyeshe mipaka yangu mimi, sio balozi. Balozi wezi, balozi elimu yako na kwangu ni ile ile tu, na hatujasomea mambo ya ardhi. Sasa leo unasema watu wananchi walivamia, na wewe mwenyewe pale una nyumba, una fence.
Yesu mvamizi.
Wewe sio mvamizi. Wewe pale si unakaa hapa una mke wako na watoto wako pale. Sasa mimi ungenifurahisha, ungevunja ile ya kwako afu ungekaa kwenye mawe hapo. Ungesema bwana sisi wavamizi.
Mvamizi.
Ningesema kweli balozi una akili. Lakini acha mambo ya
Asante. Kwa
chana kabisa kabisa mambo ya kitoto kitoto bwana.
nadhani mzee wetu yuko vizuri na lakini nadhani ni yuko sahihi. Kafyeka akatumia muda na akatumia nguvu, na ndio maana wenye eneo niliwakalisha chini nikasema kama kuna mwananchi utamkuta pale ionekane alikuwemo kwenye zoezi, ongeni naye. Hilo ndio nililofanya kama jukumu la kiongozi.
Unajitwisha majukumu makubwa sana ambayo wakati mwingine mimi naona hata kuyabeba uwezi. Kwa sababu yani vitu ambavyo unavizungumza hapa ni vya kitaalamu ambavyo vya kimipango miji, na ambapo mtu wa kuyasemea sio wewe. Ilipaswa aje asemee hapa labda diwani au labda hata mwenyekiti wa mtaa, si unaelewa vizuri? Lakini wewe utakuwa uwe kama msikilizaji tu. Lakini leo swali langu linakuja kwamba sasa wewe kama balozi ambao umekuja kusimamia hapo watu wafanyaje, wajenge.
Haya, tuende kwenye swali.
Wakati huo ulikuwa hujawaona watu ambao wako hapo. Sasa mimi swali langu tu moja kwamba je, hawa watu ambao wako hapo ambao umewakuta hapo wamefyeka, sio wameuziwa, lakini hao wao pia wamelipa hizo 400,000 kwako, unanielewa? Je, hao watu unawasemeaje? Wana haki hapo au hawana haki? Kwa sababu kauli zako zinasema kwamba mwenye haki ndio mwenye haki hapo.
Simaanishi kwamba hawana haki ya eneo, na ndio maana tunatofautiana. Simaanishi kwamba nawasimamia hawa wanajenga au nasimamia hawa matajiri. Ingekuwa nasimamia matajiri wala nisingeingia, ningesema sheria ifanye kazi yake. Una hati na kibali cha ujenzi, endelea na kazi. Mimi sipo, nasafiri. Lakini kakumbuka kuna wananchi wangu pale ndani ambao tuliwatambua wako mle ndani, lazima niwepo kwenye tukio. Na ndio maana nikawepo. Kwa mazingira hayo, na ndio maana nikawaita. Lakini baada ya kuwaita wale wahusika ambao najua wewe huyu alifyeka na tukamtambua, tukampa namba ya utambuzi. Ongea na mwenye eneo. Baada ya hapo walijitokeza wengine. Bado hatukuwa na shida. Wewe mwenye unayedai ni kwake, mwingine akajitokeza, huyu hapa vielezo hivi hapa. Na yeye msikilize. Kama unalikumbuka mwanzo nikasema hata kama itaonekana kuna mwingine tumemsahau pia, tutawaomba hao hao. Kuna mwingine amejitokeza mazingira haya tulikuwa naye tumemsahau, kumbe alikuwepo. Cha msingi tu yeye tumejirisha kweli alikuwepo kwenye ndani ya hile eneo ambalo tayari ni la huyo mtu. Mengine hayo ya kuonekana kwamba nadhani tutumie taratibu nzuri ambazo ni za kisheria. Tukisema tuingie na miemko tunaweza tukasababisha taharuki.
Hapa tuleti miimuko. Hapa tunachozungumzia kwamba wewe umesema uliwatafuta. Katika hao uliowatafuta wanaoonekana wenye ili eneo ni hawajatafutwa. Si unaelewa? Ni hawajatafutwa na hawajapata haki zao stahiki. Si unanielewa vizuri? Sasa wewe uliwatafuta wapi hao ambao kawalipa?
Alafu na hao wenye eneo lao wako hapa wanalalamika wajalipa.
Sawa, issue ni moja, na ndio maana hao hawapo. Na ndio maana tumesema hapa tumesimama ni kwa nani? Mfano hapa tumesimama ni kwa nani? Kati ya hao tuliopo hapa. Na ndio maana hawapo, walishalipwa. Ila tukasema wakijitokeza wengine, wewe mwenye eneo, wewe ambaye unasema eneo ni la kwako na dokumenti zako, pamoja kwamba una hati, ila kuna mwananchi wangu naye aliendeleza katika mazingira tofauti, naye msikilize.
Sasa sikiliza. Kama kweli wewe unatambua kwamba hao wananchi wana haki kwenye maeneo yao, sawa? Kwa nini sasa haya mambo hukuyatengeneza mapema yakaisha kabisa, ndipo mkaendelea sasa na shughuli za ujenzi hapo? Lakini mwisho wa siku hujajiridhisha kwamba wenye maeneo wote umewafikia na kupata nao suluhisho. Mwisho wa siku mnaleta matirio na mafundi, mnataka muendeleze shughuli. Je, huu utaratibu mnaoutumia ni utaratibu kweli ambao wa kiungwana au ni utaratibu wa kibabe? Mimi sijaelewa hapo.
Hapo ulikweli hujaelewa. Ile inabidi uelewe hivi. Huwezi ukatafuta watu wote wakati mmoja.
Ni kwa namna hiyo mtazamaji, katika Mulika nahitimisha kwa leo. Umewatazama wananchi, lakini pia umemtazama balozi wa eneo hili akizungumza pia ya kwake kuhusiana na sintofahamu ambayo ipo hapa. Naamini pia mamlaka husika zitaliangalia kwa jicho pevu kweli kweli kuhakikisha kwamba wananchi hawa wanapata haki yao, lakini pia wataangalia ni kwa namna gani wanaweza kutatua changamoto iliyopo katika eneo hili kuhusiana na migogoro ya ardhi.